Ndugu zangu, kama ambavyo mmesikia dakika chache zilizopita, rufaa dhidi yetu imeondolewa mahakamani na imeondolewa bila ya gharama kwenye ngazi ya mahakama ya rufaa. Lakini kwanza ieleweke kwamba hii haihusu gharama za kesi ya msingi kwa upande wa kesi Mahakama Kuu, ambayo tayari Mahakama Kuu ilishahukumu kwamba tulishinda na tulishinda na tunapaswa kulipwa gharama za Mahakama Kuu. Kwa hiyo gharama za Mahakama Kuu ziko pale pale. Kilichoondolewa ni kesi kwenye mahakama ya rufaa bila ya gharama za mahakama ya rufaa. Siku chache zilizopita, wakili wa upande wa mlalamikaji Bi Hawa Ng'humbi aliwasiliana na wakili wangu wakiomba kwamba waondoe kesi wenyewe na sisi tukubali kwamba wakiondoa kesi kwenye ngazi ya mahakama ya rufaa tusamehe gharama za kesi kwa upande wa mahakama ya rufaa. Sasa ujumbe ule ulipofika kwangu, tukafanya mashauriano na nikaona kwamba ni jambo jema wakati mwingine kusamehe. Kwa hiyo kwa uamuzi wa kusamehe, na tumesamehe ngazi hii ya mahakama ya rufaa kwa sababu walikuja kwetu mapema na kuomba kwamba jambo hili limalizike nje ya mahakama na tusamehe gharama za kesi. Kwa hiyo gharama za kesi kwenye mahakama ya rufaa tumezisamehe na kesi imemalizika rasmi siku ya leo. Na kwa kuwa mahakama ya rufaa ndio mahakama kuu zaidi, kwa maneno mengine, masuala ya kesi dhidi ya ubunge wetu na kura zetu tulizopiga leo ndio yamefikia hatima. Kwa hiyo hakuna tena kupingwa kwa namna yoyote. Katika hatua zote tulisema kwamba ushindi wetu ulikuwa ni ushindi wetu kwa pamoja, kwa sababu kura yangu mimi ilikuwa ni moja, kura nyingine zote zilikuwa za kwenu, na ushindi wetu ulikuwa halali, na leo imethibitika bila ya shaka yoyote katika ngazi ya mahakama ya juu zaidi kwamba jambo hili limemalizika na ushindi wetu ni halali, na sasa tunaweza kuendelea na kazi bila kuwa na kesi wala bila kuwa na mashauri yoyote mahakamani. People! Ndugu zangu, kesi hii imechukua muda mrefu kidogo. Kesi hii imefunguliwa kutoka mwaka 2010. Kwa miaka miwili nimekuwa nikifanya kazi ya kuwatumikia, tukiwakilisha bungeni na jimboni, wakati huo huo tukiwa mahakamani, na hatukutumia kisingizio cha mahakama kama kisingizio cha kushindwa kuwatumikia wananchi. Na nashukuru sana kwa ushirikiano wote ambao mmetupa wakati wote. Nishukuru sana kila mmoja wenu kwa kazi ambayo tumeifanya pamoja. Nishukuru kwa namna ya pekee vile vile wakili wetu Bwana Mbogoro kwa namna alivyoisimamia kesi kwa umahiri mkubwa sana. Ndugu zangu, tunaendelea na kazi, na kesho tutakuwa na kazi. Leo tuna kazi, lakini kesho tutakuwa na kazi kubwa zaidi. Kesho tutakuwa kata ya Manzese, na tutakuwa Manzese kuanzia asubuhi mpaka jioni kwenye mikutano ya hadhara na mikutano ya aina mingine, na tutaitumia fursa ya safari ya Manzese, na wanahabari mnaweza kufikisha ujumbe huu kwamba kesho kupitia mikutano ya hadhara ya Manzese tutaweka hadharani. Tulisema bungeni na hatimaye waziri akaja kutembelea kiwanda cha nguo cha Urafiki. Lakini pamoja na kutembelea waziri, pamoja na kuibana serikali bungeni, bado matatizo ya viwanda kwenye jimbo la Ubungo ikiwemo viwanda vya kiwanda cha Urafiki yameendelea kudumu, matatizo ambayo yamekuwepo kwa miaka mingi sana na tumeyasukuma kupatia ufumbuzi. Tunaelewa kwamba kuna tatizo kubwa la ukosefu wa ajira kwa vijana Dar es Salaam, lakini tunaelewa vile vile kwamba kutokana na ufisadi, fursa za ajira ambazo nyingine Mwalimu Nyerere aliziandaa kwenye viwanda alivyoviunda, CCM ya baadaye imeua hivi viwanda. Kesho tutaanika hadharani kwa undani namna ambavyo vigogo wa CCM wameshiriki kufanya ufisadi wa mali za kiwanda cha nguo cha Urafiki na hatimaye wamechangia katika vijana kukosa ajira, ili tuweze kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba ufumbuzi wa jambo la Urafiki unapatikana na viwanda vingine kwa ajili ya kupanua Wigo wa ajira kwa vijana kama sehemu ya utumishi wa umma, kwa kuwa sasa tuna nafasi ya ziada ya kufanya kazi, tumemaliza kesi iliyoko mahakamani. Hilo la kwanza kwa upande wa kesho Manzese. Lakini la pili, kesho kutwa tutakuwa kata ya Ubungo kuanzia asubuhi mpaka jioni, na mtafahamu kwamba kata ya Ubungo ndio kata yenye makao makuu ya TANESCO, ndio kata yenye mitambo mikubwa zaidi ya umeme. Ilikuwa na mitambo ya Richmond, ikawa na mitambo ya Doan, sasa ina mitambo ya Symbion, ina mitambo ya Greco, ina mitambo ya Songas, ina mitambo ya kampuni mbalimbali. Ndio kitovu cha umeme nchini. Tulianza hatua za kuanika ufisadi ndani ya TANESCO, ufisadi ambao unachangia katika ongezeko kubwa la gharama za mikataba ya TANESCO ambayo inarudi kwa Mtanzania masikini kwa maana ya kuongezeka kwa gharama za umeme. Kuongezeka kwa gharama za umeme. Tarehe 10 ambayo ni Jumatatu, TANESCO itakutana na wadau kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kutaka kuongeza tena bei ya umeme, bei ambayo kwa mujibu wa tafiti zote gharama za maisha, mfumuko wa bei, ongezeko la bei linachangiwa kwa kiwango kikubwa zaidi na bei ya nishati na bei ya chakula. Kwa mara nyingine tena tunakwenda kuongeza bei ya umeme ili kubeba mzigo wa gharama ya ufisadi unaofanywa ndani ya TANESCO, unaofanywa ndani ya serikali katika sekta ya nishati na madini. Sasa siku ya Jumapili tarehe 9 ambayo ni siku ya uhuru, miaka 50 ya uhuru, tukiwa na mzigo mkubwa wa bei ya umeme na bado wanataka kuongezwa tena, mzigo wenye kumwongezea gharama za maisha kila mmoja wetu. Tutaitumia hiyo fursa kuweka vile vile hadharani fisadi ndani ya TANESCO na majina ya baadhi ya watuhumiwa wa ufisadi, majina ya ziada, ili hatua ziweze kuchukuliwa, ili tunapokwenda kwenda kujadili bei mpya ya umeme, mapendekezo ya kuongeza gharama za umeme yatakayokwenda kujadiliwa tarehe 10, Watanzania twende tukakatae ongezeko la gharama ya umeme kama ongezeko hilo linatokana na gharama za ufisadi. Kwa hiyo haya tutayafanya siku ya Jumapili, kwa sababu tumemaliza kesi leo. Maana yake ni kwamba hatuna kesi Jumatatu, hatuna kesi Jumanne, tuna nafasi ya ziada zaidi ya kufanya utumishi wa umma kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, kwa sababu ndio kazi ambayo tumetumwa kuifanya ya kuhakikisha uwajibikaji kwenye taifa letu. People! People! Ndugu zangu, nikaribishe maswali kama wanahabari mna maswali yoyote. Wanahabari, waandishi wa habari. Waandishi wa habari.